Benki ya Taifa ya Biashara NBC imeandaa mbio za NBC Dodoma Marathon ambazo kama mnajua zitafanyika tarehe 28 mwezi wa 7 2024 mkoani Dodoma. Na sisi partnership yetu iko base zaidi kwa sababu sisi ni logistics company. Kwa hiyo tunasafirisha watu, tunasafirisha mizigo. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba kwa Dar es Salaam inawezekana tukawa na watu zaidi ya 1000 watakaosafiri kutoka hapa kwenda Dodoma kwa ajili ya marathon. Na sisi tukasema tutatoa train special hiyo kwa ajili ya watu wote, na hamtakuwa na sababu ya kulala Dodoma unless una sababu zako zingine. Sasa sijui kama naharibu testi za watu hapa. Treni itarudi, tutafanya shughuli hizo za nini, tutasubiria kama ni saa 1, saa 2, itaondoka saa 5 tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tukafikiri kwamba ni opportunity nzuri, lakini kama mnavyojua kwamba mbio hizi lengo kubwa za mbio ni kupambana na saratani na kuimarisha afya za uzazi kwa kuchangia elimu kwa wakunga. Jambo ambalo ni jema kabisa, na sisi kama taasisi ya umma nafikiri ni sehemu mojawapo ya kuunga juhudi za serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni jambo ambalo amejipambana nalo sana. Nazungumzia nishati safi, lakini malengo ni wakina mama, kumtua nini ndoo mama, malengo ni wakina mama, mahospitali yote yanayojengwa haya kwa ajili ya nini, afya za kina mama kujifungua. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho sisi kama taasisi tunafikiri ni jambo jema sana kuungana na wenzetu NBC katika hilo. Sasa kama nilivyosema mwanzo ni kwamba sisi tutatoa train siku hiyo. Of course sio kama itakuwa bure, najua kutakuwa na utaratibu wake. Lakini tutatoa train ili kurahisisha, badala ya mtu ku drive kutoka hapa mpaka Dodoma na kesho yako unashiriki katika zile mbio na kuwa huko fresh. Lakini treni yetu kama ukichukua siku hiyo, utafika mapema, utapumzika, kesho yako utashiriki na jioni yako utarudi. Hivyo leo hii tuna saini hati ya makubaliano ya kuzindua ushirikiano huu ikiwa na kauli mbiu ya okoa maisha ya mama na mtoto na SGR. Na yes, ndio hasa timu hiyo, lakini kama nilivyosema wakati nahojiwa na waandishi wa habari, sio mahusiano ya kwanza sisi na NBC. NBC wanatupa facility nyingi sana za kifedha kama taasisi. Kwa hiyo tunawashirikiana nao kuanzia huko nyuma, na naamini kwamba vile vile katika sio itakuwa marathon hii, nafikiri itakuwa ni swala la kukumbushia watu, hata zinazokuja tutakuwa pamoja nao. Baada ya kusema hayo, basi mimi niwashukuru sana, nafikiri tutakuwa tunasubiria kusaini hapa na jambo hili litakuwa limefikia mwisho wake. Asanteni sana.
Nimeamka nadhani saa 9 alfajiri ili kuwahi hapa, na niliambiwa treni itaondoka saa 12 kamili. Sasa unajua tena yale mambo yetu ya Kiswahili. Nimefika hapa bado kama robo saa, hizo logistics za kupanda, na kweli saa 12 kamili treni iliondoka. Nawapongeza sana management, sana sana. Nimefanya hivyo kwa sababu ya tukio hili la leo, ili niweze kuwapa confidence washiriki wa mbio hizi za Dodoma Marathon za NBC kwa kujaribu mwenyewe. Kwa hiyo nimeenda Morogoro na timu na tumerudi. Yaani kabla hata sijaongelea mbio niweze kutoa mshangao wangu. Ni mara ya kwanza kupanda hii treni ya SGR. Niliyoyaona ni exactly katika first world tunapotoka, ni vile vile. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tushukuru sana serikali zetu. Hivi ni viwango kama ninavyosema unavikuta mahali popote pale. Kwa hiyo hongereni uongozi wa TRC ambao mmepewa jukumu la kuendesha hii treni, na timing service muweze kumaintain ili tuweze kushindana na hao wengine.
Nadhani watakuwa wanakuja kuangalia hapa modo. Sisi wakati tunasoma, Bwana Kadogosa, tulikuwa na watu wanaitwa TT. Kwa lazima awe mkubwa, afu awe na koti na zile tiketi zake zile. Alafu sasa saa zingine tunaingia kwa njia fupi fupi hivi, tunajificha chini ya miti. Sasa hivi hayo mambo hakuna. Na treni ile ambayo ni sijui mnahitaji ni conventional ile ya zamani, ilikuwa kuvuka behewa moja kwenda lingine hapa katikati, lazima uwe na timing. Lakini hii hata mtoto mdogo anapita. Kwa nalieleza hivi kwa Watanzania kwa nafasi ambayo nimeshuhudia leo waweze kuwa na imani na huu uwekezaji ambao umefanywa. Ni uwekezaji mkubwa na wa viwango vya juu. Tuipigie tena makofi serikali yetu. Sasa kwa niaba ya uongozi wa benki ya NBC, leo tunaingia hayo makubaliano kwenye MOU kama ambavyo Masanja umeweza kuelezea hapa. Lengo letu ni kuwapa options wakimbiaji ambao wanajiandikisha. Tulikuwa tunatumia kwa miaka 4, tumekuwa tukitumia mabasi au watu wanaenda na magari yao au wengine wakibahatisha wanaenda kwa ndege. Kwa hiyo imekuwa logistically ni changamoto. Lakini ninayo furaha leo kueleza wote ambao wanajiandikisha na kukimbia hizi mbio kwamba tutakuwa na usafiri ambao ni safe, reliable, on time, alafu hauchoshi. Mimi nimeenda na kurudi na I feel fresh, yani kama tungekuwa tunaingia barabarani tukaanza kukimbia sasa hivi, wafanyakazi wa NBC wanajua pesi yangu, tungeingia barabarani. I still feel fresh. Kwa hiyo makubaliano ya leo yatafungua chapter mpya kwa mbio yetu sisi hii ya NBC Dodoma Marathon. Na tunategemea, ndugu Masanja, wakimbiaji zaidi ya 8,000 na vituo vikubwa of course wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, lakini wengi watakuwa wanatoka Dar na Morogoro. Kwa hiyo niombe sana, labda nianze kwanza kuomba wajiandikishe ili tuweze kujua hiyo idadi wako kiasi gani, tukuletee ili uweze kufanya logistics za kupanga, utupe mabehewa mangapi, na labda baadaye uje tutangazie bei, sitaisema mimi lakini angalau na tujue kama tunapata discount pia. Najua masuala ya fedha na ndugu yangu huko hapo, tupunguziane bei kidogo ili tuweze kujaza watu wengi zaidi. Kwa hiyo ninachosema kwamba katika MOU ya leo kutakuwepo na treni maalum ambayo wakimbiaji wataitumia, na ni kuanzia siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 26, lakini na Jumamosi tarehe 27 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na kamati yangu wameniambia ndani ya treni, na kama tutakuwa ni wale wakimbiaji tu wameandaa burudani, wameniambia nisitaje sasa hivi burudani gani, lakini wanasema itakuwa ni entertainment. Kwa hiyo naomba utupe mabehewa mazuri, na najua yote ni mazuri, na niwahakikishie wakimbiaji kwamba